Mheshimiwa Rais alielekeza mafungu ya fedha za mikopo kwa wasanii, lakini nje hapo ikainua hamasa zaidi kwa wadau ikiwemo DSTV kuona sasa na sisi tuingize token yetu kwenye kuwezesha kupitia maproducer wanaofanya kazi na DSTV. DSTV imewasukuma waendelee kuajiri Watanzania wenzetu kupitia sanaa hii ya uigizaji na uchezaji wa tamthilia, na ndio maana mnaweza kuona leo Lamata Village imepata nguvu kubwa ya kuweza kuwaita waigizaji nchini kote. Niwaambie, Chama cha Waigizaji Tanzania kipo katika mikoa 23 nchi nzima. Na hapa mnapoona msishangae mkakutana na watu wakakwambia tumetoka Mbeya, Shinyanga, tumetoka Mara, tumetoka Mwanza, Dodoma, Morogoro. Wote hao wamepata msukumo huu baada ya DSTV kuona sasa ipo sababu ya sisi pia kuingiza token yetu na kushikamana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kuwekeza katika eneo hili ambalo vijana wengi wameajiriwa. Ni wasihi tu waigizaji wenzangu wote ninaowaona hapa na hata ambao sitawaona, lakini popote pale walipo nchini.
Tuna nchi zaidi ya 46 ambazo zinaona channel zetu, zaidi ya 46 ndani ya Afrika. Kwa wale ambao wanatafutwa leo na wale ambao tunao, sanaa yetu inakuwa, inaonekana na inaenda mbali. Na tunaamini kupitia hili tutazidi kusonga mbele zaidi. Kama DSTV, mkono wetu kupitia Lamata na wasanii wengine unaendelea kusonga mbele, na tunaamini kwamba tutakuwa nao pamoja kwa muda mrefu sana kuhakikisha kwamba sanaa yetu inasonga mbele. Mimi sio mwongeaji mkubwa kwa ajili ya hili. Naomba Lamata atuambie yeye anafanya nini hasa hapa na nini kitakuja kumaanisha kwa maisha ya baadaye kwa wale ambao wanapatikana leo hapa au watapatikana leo hapa. Asanteni sana.
Kali sana. Habari zenu jamani. Nimefurahi kuwaona kwa kuja kutusapoti. Naitwa Richard Mwendamseke, ndo kama hivyo Lamata Village Entertainment. Ya, leo kikubwa hapa tumekuja kufanya usaili kwa ajili ya kutafuta wasanii wengine wapya hata ambao sio wapya, lakini kwa kupitia Lamata Village Entertainment pamoja na DSTV Tanzania. Kwa hiyo kikubwa tuseme tumekuja kutafuta ajira ya mtu mwingine, kwa sababu watu wengi walikuwa wanapenda kufanya hii kazi, wanapenda kuigiza, lakini namna ya kutufikia sisi makampuni kama haya inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo kuna watu wana sanaa kubwa, wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi, lakini wanaweza kutufikia vipi sisi? Kwa hiyo tukasema tufanye huu usaili ili watu waweze kupata ajira na waendeleze maisha yao. Kwa hiyo kuna watu leo hapo wanaenda kubadilisha maisha yao kupitia Lamata Village DSTV Tanzania. Nawashukuru. Sio mwongeaji sana.
Lamata, uko peke yako, naomba
Niko na karibu na mkuu wa mkurugenzi.
Unahitaji watu wangapi angalau?
Nahitaji watu wengi, yani kwa sababu project zinazokuja ni kubwa na zinahitaji watu. Kwa hiyo watu waliokuja wananifaa sana kwa jinsi ili niweze kupata watu wengi zaidi. Nahitaji watu wengi, sio mmoja wala wawili. Ni kwa ajili ya Jua Kali na project zile zinazokuja nyingi zinazokuja. Yeah.
Naitwa Emmanuel Ndumukwa, ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya filamu. Leo hii nimemwakilisha katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Kiago Kilonzo katika tukio hili ambalo ni tukio jema sana kwa maendeleo ya tasnia ya filamu Tanzania, ambapo DSTV kama mdau wetu sisi tunafanya naye kazi kwa karibu sana. Amekuwa akichangia maendeleo ya tasnia ya filamu kwa kuzinunua kazi za wasanii na kuzionyesha katika vituo vyake 24/7. Kwa hivyo ni kituo ambacho sisi pia kama bodi ya filamu tunathamini sana. Lakini nikizungumzia Lamata Village, Leah Mwendamseke, kazi anayoifanya ni kazi ambayo inaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kutoa ajira kwa vijana. Tukitazama filamu zinaajiri asilimia karibu 90 ya vijana walio wengi wa Kitanzania. Kwa hivyo Lamata kwa kazi zake anazofanya ni kwamba anaongeza wigo wa kutoa ajira kwa vijana ambao pengine ndio nguvu kazi ya taifa letu, ambao wangeweza kwenda kufanya mambo mengine ambayo ni hatarishi kwa jamii yetu, lakini wamekuja hapa wapate ajira, waweze kupata nafasi, waigize, wapate kipato cha kuongoza maisha yao na familia zao. Kwa hivyo kama bodi ya filamu tunafarijika na tunamuunga mkono, tuko pamoja naye katika kuhakikisha analikamilisha tukio hili mpaka mwisho. Kwa hivyo kwa uchache Bodi ya Filamu inaunga mkono juhudi zinazofanywa na DSTV pamoja na Lamata Village katika kutoa ajira kwa vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Nashukuru sana.